Malengo ya kuanzisha kwa benki yetu ya Benki ya Mwalimu MCB kubwa, tunategemea iwafikie walimu wote nchi nzima, lakini kufikia kwa benki kwa kila mwalimu vile vile inategemea na mwalimu atakavyoipenda benki yake. Kila siku tunahamasisha walimu turudi kwenye benki yetu. Benki yetu angalau pamoja kwamba ina matawi machache, lakini kwenye mfumo wa kidigitali inafika kila sehemu, kwamba pale alipo mwalimu anaweza akatumia benki yake kupitia simu ya kiganjani. Kwa pamoja na kwamba tunahamasisha, lakini waombe walimu wangu, kwa sababu kati ya walimu 10 unaweza kukuta walimu wawili tu ndio wanaingia ndani kudraw fedha, lakini wote wanatumia mifumo mbalimbali ya simu na vile vile kwa mawakala. Kwa hiyo niwaombe walimu wangu, benki sasa kama mnavyoona, mwaka jana tulikuwa Mtwara, mwaka huu tuko Tabora. Benki kwa kweli inaendelea kufanya vizuri. Changamoto hatukatai zipo, lakini kwa ujumla benki inaendelea kufanya vizuri.
Tutaboresha mifumo yetu ya kidigitali. Kwa hiyo sasa hivi mfumo wetu wa kidigitali wa mobile uko up and running. Nafikiri sasa hivi walimu wengi ambao wanatumia huo mfumo watakuwa ni mashahidi. Ya pili ni kuweka mawakala. Sasa hivi tumeshaweka mawakala, tumelaunch toka mwezi wa 3 mwaka huu mpaka sasa hivi tuna mawakala 90 nchi nzima. Na ni kweli Mwanza kuna biashara nzuri, kwa sababu katika sehemu zote za mawakala wanaofanya vizuri, Mwanza ndio sehemu ambayo tunapokea miamala mingi sana. Lakini vile vile katika kuhakikisha kusema kwamba walimu walivyokuwa wametawanyika nchi nzima, tukasema kwamba twende haraka kwenye mfumo wa Visa. Sasa ile platform tulikuwa tunatumia mwanzoni ya mfumo wa Umoja Switch, na wenyewe umeshaingia kwenye mfumo wa Visa, na sisi benki yetu tumeshamaliza, tumeshapata vibali vyote vya Visa. Tunategemea kuanzia mwezi wa 9 tayari tutakuwa tunatoa kadi za Visa.
Kama mkiangalia benki ambazo ziko hapa nchini, hii ndio benki ya wazalendo pekee tulionayo. Kama mnadhani nasema uongo, niambieni benki moja nyingine ya wazalendo ambayo tunayo. Hii ni benki ambayo ina wanahisa wengi kuliko benki yoyote hapa nchini, na ni benki ambayo imetingisha soko la hisa la Dar es Salaam. Nendeni mkasome taarifa zao. Wanahisa 217,000, sio mchezo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo lolote litakalotokea kwenye benki hii lazima litatikisa soko la hisa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.